Ndio. Muhimu sana, si unajua leo weekend. Muda huu bado nazugazuga maeneo, unajua. Alafu baadaye lazima tuonane kwenye viwanja vya uhakika maeneo yetu yale yale, usio. Kweli. Sawa. Nakupenda sana. Si haiwezi kupita siku bila kukuona wewe. Sijisikii amani kabisa. Yeah. Sawa. Okay. Okay, bye. I love you. I miss you. Baadaye basi. Okay. Hey, shamka. Ah. Vipi?
Unaongea na nani?
Ah, na rafiki yangu, kuna jamaa yangu mmoja tulikuwa naongea naye mambo ya business, unajua tena.
Business gani?
Sijui tena mambo ya biashara, maana nilikuwa naongea naye mambo ya kazi. Wewe si unajua kama mimi nafanya kazi na shughuli zangu nyingine.
Ulikuwa unaongea na nani? Nimesikia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nimekwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Nani?
Sasa wewe rafiki zangu wote unawajua?
Nani?
John anaitwa.
John. Kwa hiyo John ndo mwanaume wako mnaambiana nakupenda, I love you, nisipokuona sina raha, si ndio?
Pumbavu mkubwa. Unataka kunipanda kichwani? Asubuhi asubuhi unanianzia makelele.
Unanikosea. Alafu unanipiga.
Ndio nimekupiga, kwani ni mara ya kwanza? Mpumbavu mkubwa. Unataka kunipanda kichwani mimi wewe? Siku ya leo nimetafakari sana siku nzima nikiwa ofisini. Na nimetafakari na kugundua kwamba mimi nimekukosea. Nimekukosea sana tu. Sikustahili kuwa mkali kutokana na kosa ambalo nimekukosea. Ninakiri kwamba nimekukosea mke wangu. Sahau yaliyotokea. Nakupenda sana na kujali sana. Wewe ni sehemu ya maisha yangu. Na niahidi kwamba haitatokea tena. Naomba nisamehe mke wangu.
Unaomba msamaha kwa sababu ya ukimya uliopo hapa ndani au kwa sababu gani?
Naomba msamaha kwa sababu nimekukosea mke wangu. Naomba unielewe na uniamini. Naomba msamaha toka moyoni. Sitarudia tena. Nakupenda sana mke wangu.
Nihakikishie hutarudia tena.
Nakuahidi sitarudia tena.
Nimekusamehe.
Umenisamehe kweli?
Ndiyo.
Mke wangu, leo nakupikia chakula kitamu sana. Hakika utakifurahia. Umeniambia mango na passion. Yaani mpaka nimesahau kwa furaha tu ya kunisamehe.
Ni
Ovyo. Kulikoni?
Acha mwenzangu. Sio rahisi kama unavyofikiria.
Maana ulivyonitoa mbio.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa kama nilivyokuambia.
Huyu si rafiki yako huyo? Ndio.
Ndio yeye kikulacho.
Ama kweli kinguoni mwako.
Ndio hivyo, unajua nimechoka eh?
Lazima
kusumbuka na kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Sasa sijui wewe unanishaurije?
Mimi naona tumfesi tu. Uso kwa uso ajue kabisa kwamba umeshamjua na tuone yeye anajisikiaje, au tumwambie kabisa ingekuwa yeye angejisikiaje.
Kumfesi. Unajua najaribu. Si unajua mizani saizi ipo kwake. Kwa hiyo sasa sijui tukimfesi alafu Mr. akajua. Sijui itakuwa pengine ndo akamteka kabisa.
We mkewe Feti bwana hawezi.
Sio ndo nitakuwa nimemfukuza kabisa.
Tumfate.
Yeah, tumfesi.
Sasa si unanijua mimi.
Tumfesi. Wanasema kwamba tatizo ukilijua na ukalifesi inakuwa kama umeshalimaliza. Nikuletee nini?
Yaani hizo habari zilivyonichosha. Sijui kama nitaweza hata kunywa chochote. La.
Ah, bwana naye acha mambo yako kwa habari gani?
Basi
Hujaacha tu kama kawaida yako.
Sisi ni kampuni ya Turejee Eden. Tuna imani sana na kampuni yenu na tuna uwezo mkubwa sana wa kuingia program na nyie, tena kwa uwezo mkubwa tu, na nyie mkaweza kufanikiwa kwa mambo yote mliyoyapanga. Lakini kinachohitajika hapa ni sisi kuja kuingia mkataba na nyie, lakini yote haya yanahitajika yafanyike siku ya kesho saa 5. Lakini wote kwa pamoja, nyie kwa upande wenu nendeni mkazipitia taarifa zenu, na sisi nikiwa na mtaalamu wangu huyu Bwana Fred pamoja na wataalamu wengine tutapitia taarifa zetu, alafu kesho tutakutana kwenye kikao ili kuweza kuingia mkataba. Sawa eh? Labda una la kuongeza Bwana Fred?
Ndio. Tuko serious na kazi hii na hamjakosea kutuletea programu hii. Nasi tunaahidi kwamba tutaweza kufanya vizuri na kwa ufanisi mkubwa sana ili kwamba kazi iweze kwenda vizuri. Hivyo cha muhimu kinachohitajika ni ushirikiano wa kitaalamu ili kwamba tuweze kufanya kazi hii vizuri zaidi kwa manufaa ya taifa letu.
Ni sawa, nimesikiza maelezo yenu mazuri na sisi tuliyajua hayo. Kinachotakiwa hapa ni kila mmoja wetu akiondoka hapa hakikisha alala na jambo moja tu kichwani. Tunatakiwa programu hii iende sanjari na matakwa ya serikali, na huu ni wakati wa kuja kujua kila mmoja katika nafasi yake ya uwajibikaji. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye jamii hiyo, kwa maana tunahitaji kampuni iwe kubwa zaidi na zaidi, na hichi ndio lengo letu kubwa. Nadhani tumeelewana.
Tumeelewana.
Asante sana. Basi mimi nipate fursa hii kuwashukuru. Tutaonana kesho kwenye kikao. Asante. Sasa Fredi, wewe ni kijana wangu na ninakuamini sana katika kampuni yangu.
Ndio boss. Asante.
Kuna kazi ambayo natakiwa nikupe wewe uifanye kwa ufanisi mkubwa sana.
Nimekuelewa mkurugenzi wangu, na kwa kuwa umeonyesha imani kubwa sana kwangu na kuhakikishia kwamba nitaifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa sana. Sitakuangusha mkurugenzi.
Samahani bosi.
Ndio. Umepitia vizuri?
Ndio bosi, tayari.
Vizuri sana.
Ndio bosi.
Hili ni faili. Naomba ukalipitie ili kesho tulifanyie kazi kwenye hicho kikao. Ujue hii ni tenda na ni lazima tuipate. Alafu wewe ni mtu muhimu sana kwenye kampuni yangu.
Ndio.
Nitakupa fursa ya kuwasilisha mswada wa kampuni au kuzungumza. Sawa?
Nimekuelewa mkurugenzi wangu, maana hii tenda ni muhimu sana kwetu.
Haya, nenda kapitia.
Halo mke wangu. Habari ya muda?